Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu Vanny Boy, inamzungumzia Rayvanny. Bwana Rayvanny bwana amezungumza jambo ambalo limewaacha watu wengi sana mdomo wazi, lakini ukifikiria inaweza ikawa ina make sense. Kwa mujibu wa Rayvanny amedai kwamba ngoma yake, amedai kwamba yeye ndiye msanii pekee mwenye ngoma ambayo ina namba kubwa kwenye upande wa streams kuliko msanii yoyote yule hapa Tanzania. Na hapo moja kwa moja ameizungumzia ngoma yake ya Tetema ambayo amefanya na Diamond Platnumz, akidai kwamba ile ndio ngoma ambayo imekimbiza zaidi Spotify kwenye upande wa streams kuliko msanii yoyote yule, na amedai kwamba yeye amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akitoa hiti juu ya hiti, na iwapo kama ngoma zake zote ukiziangalia zote ni ngoma kali, lakini ngoma ambazo hazijafanya vizuri lakini bado pia zilihiti, angetoa msanii mwingine yeyote yule, basi moja kwa moja ingeonekana kwamba ni moja kati ya hiti kubwa kichefuchefu, lakini kwa vile zimetolewa na yeye basi zinaonekana ni ngoma fulani hivi za kawaida, lakini bado anadai kwamba ngoma zake zinafanya performance kubwa sana kwenye streaming platform. So hicho ndo kitu ambacho Rayvanny amekizungumza, na kuna page hapa zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba Rayvanny amesema kwamba yeye ndiye msanii pekee mwenye wimbo wenye namba nyingi kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Amezungumzia kwa mfano, ametolea nyimbo yake ya Tetema. Sasa hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa Real Kanyankole amesema kwamba bwana, ndio maana amevaa miwani mieusi, alijua kabisa ataongea vitu vya kijinga. Tetema imeenda kwa sababu ya Diamond Platnumz. Kwa mtu mwingine hapa amesema, huyu hapa anaitwa Welco Michael anasema kwamba bwana, Tetema ni kolabo ya Lukuga, hebu aimbe mwenyewe tuone hizo nyimbo zake zinafika wapi. YTZ amesema kwamba bwana, kwani ni uongo? Kwenye ukweli tuseme ukweli. Tetema ndiyo nyimbo yenye namba nyingi hapa Tanzania. Kuna mtu hapa anaitwa Positive 2K amesema kwamba bwana, mzee wa upepo huyo, hakuna chochote hapo, anatafuta kiki. Kwa mtu hapa anaitwa Juma Limonga anasema kwamba bwana, hivi huyu kijana yupo mjini au ndo ameishapotea? Kwa mtu anasema kiukweli huyu jamaa anaga nyimbo nzuri, kiukweli Rayvanny hanaga nyimbo nzuri. Wanaitwa Ray Pesa 3 amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Sailor Kingsley anasema kwamba bwana, wewe umesahau nyimbo ya Diamond wa nahisi hadi siri unaijua. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, ndio maana dogo sasa hivi anaanza kuvimba, na wewe sasa hivi utarudi kwenu na miguu. Wewe muige tu mdogo wako Harmonize. Kuna mtu anaitwa Moza HIR amekuja kucomment hivyo. Je, ukiwa kama mdau, kwa mujibu ambavyo wewe unavyoona ngoma zote za Harmonize, Diamond na Rayvanny, unahisi kwamba kweli ngoma za Rayvanny ndiye msanii pekee hapa Tanzania mwenye nyimbo yenye namba kubwa zaidi kwenye upande wa mafanikio kwenye streaming platform tofauti tofauti? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.